Katika siku za hivi karibuni mkoa wa Dodoma kumeripotiwa matukio ya mauaji ya baadhi ya watu, na hivyo leo hii na muda huu mwenzetu Joyce Mwakalinga anaungana nasi katika Adhuhuri hii live kwa ajili ya kupata undani zaidi wa kinachoendelea kujiri. Joyce, nini ambacho mnakipata kutoka kwa taarifa rasmi za polisi na hasa kamanda mkuu wa polisi mkoani Dodoma juu ya matukio hayo?
Jeshi la Polisi.
Na shukrani sana. Na kwa upande wa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, Teopista Mallya ameeleza kuhusiana na matukio hayo mawili ambayo hapo jana alikuwa ametokea ya kuokotwa kwa miili ya watu ama wanawake wawili, na ameeleza kwa sababu mwili mmoja uliokotwa nje ya nyumba ambapo alikuwa akiishi marehemu baada ya kutoweka nyumbani kwao hapo kwa takribani wiki tatu. La kamanda ameeleza kwamba mwili huo ni kifo cha kawaida, kwa maana ya si kwamba ameuawa. Imefanyika postmortem hospitali na imebainika kwamba ilikuwa ni kifo cha kawaida, na kimoja ambacho kimebainika ni kwamba alikuwa ana njaa ya kupitiliza. Inawezekana alikuwa ametumia labda vinywaji vikali bila kula. Kwa hiyo ilikuwa ni kifo cha kawaida. Na kwa hivyo wanaendelea na msiba na waombolezaji wanaendelea kuomboleza msiba huo. Na huu mwili mwingine ambao uliokotwa ukiwa ndani ya kiroba wenyewe bado haujatambulika mpaka sasa hivi. Hii ni kwa mujibu wa kamanda wa polisi, na hivyo ametoa wito kwa watu ama mtu ambaye wamepotelewa na binti yeyote basi wafike hospitali hapo kwa ajili ya kuweza kutambua mwili huo. Kwa hii ndio taarifa ambayo ametueleza kamanda mchana wa leo. Lakini mbali na tukio hilo, mbali na matukio hayo, pia kuna mtoto amepatikana. Tukiwa katika wimbi hili la watoto kupotea, yupo mtoto amepatikana kwenye basi moja ambayo alikuwa anafanya safari kutoka Kigoma kuja hapa mkoani Dodoma. Na kwa maelezo ya kondakta wa gari hilo, alimuona mtoto huyo akizagaa. Ni mtoto wa miaka 3 wa kike. Alionekana akizagaa ndani ya basi kwenye korido, na alipouliza abiria kwamba jamani, huyu mtoto anahusika na nani ama ni wa nani, hakuna mtu ambaye alijitokeza. Na hivyo basi alilazimika kufika hapa Dodoma na kuripoti kituo cha polisi, na mtoto huyo akapelekwa baadaye kwenye ustawi wa ofisi za ustawi wa jamii. Baada ya hapo picha ilipigwa ikasambazwa kwenye mitandao ya kijamii, ndivyo ambavyo mtoto huyo alipatikana. Kwa ni moja ya matukio ambayo ameyatoa ama ametolea taarifa kamanda wa polisi. Tayari mama wa mtoto huyo ambaye nyumbani kwao ni Kaliua Tabora, kwa tayari amekwisha kabidhiwa mtoto wake na ameondoka hapa mkoani Dodoma. Kwa ni moja ya vitu ambavyo kamanda amevitolea ufafanuzi ama ametoa taarifa na katikati ya wimbi la kupotea kwa watoto. Basi na ametoa wito pia kwamba sasa wazazi wanapaswa kuwa makini na watoto wao, kwa sababu kwa mujibu wa mama wa mtoto ameeleza kwamba alitoka nyumbani kwenda kwenye kibanda cha chipsi, kumbe mtoto alimfuata nyuma, lakini hakujua kwamba amemfuata. Kwa hiyo baada ya kurudi nyumbani mtoto hakumkuta. Kwa hiyo ametoa wito kamanda wa polisi kwamba wazazi na walezi kuhakikisha unafuatilia kila hatua ya mtoto na kila anapokuwa na anafanya nini. Kwa hivyo ni moja ya vitu ambavyo vimejitokeza mchana wa leo hapa jijini Dodoma. Jina langu ni Joyce Mwakalinga.